Nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo mpaka hivi sasa. Endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, dakika 90 zinatamatika, Young Africans anaondoka na ushindi wa mabao mawili na anaendelea kukaa kileleni akiwa na alama zake 60.
Ni furaha kwa wanayanga wote. Hususan mimi ndio nimefurahi zaidi, japokuwa timu yangu ilikuwa ipo slow, lakini nimefurahi.
Ndio. Ndio. Umefurahia?
Nimefurahia sana. Ushindi ni kila kitu.
Ndio.
Ukipata ushindi basi unajua unasogea, unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio maana nikafurahi sana leo.
Young Africans anaondoka na alama mbili, na alama tatu na magoli mawili akiwa ugenini. Goli la mwisho limefungwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Maneno alikuwa ni mengi kweli kweli, namna ambavyo alivyofunga kwa kweli, ulijisikiaje kama mwana Young Africans?
Yaani furaha yangu leo zaidi nimeipata baada ya Mudathir haya kupata goli. Kwa sababu juzi mwalimu wa Mashujaa alisema Yanga kuna wachezaji watatu. Watu wakamzungumzia Mudathir, akasema Mudathir yeye ni mtu wa kurukaruka tu, mjanja mjanja fulani tu.
Ni mjanja mjanja.
Kwa hiyo leo Mudathir baada ya kupata ile goli mwenyewe ulimuona kama mwandishi, alikwenda kwa Julio akashangilia mara mbili, Julio akageuka nyuma. Kwa hiyo ni staili nzuri kwa watu wasemaji wa kubwatuka bwatuka kama vile.
Yule ni kocha lakini.
Sawa ni kocha hapaswi kuongea vitu kama vile. Kocha hapaswi kumuona mchezaji ni mbovu wa timu pinzani.
Ndio.
Inatakiwa aseme mimi naenda kukutana na timu ambaye ninayopigana nayo katika ligi moja. Matokeo yote mimi nitapokea. Angesema hivyo watu tungemuelewa, lakini anasema wachezaji hakuna, kuna watatu.
Ndio.
Tuna wachezaji 11. Kama leo umecheza wachezaji 13 wote wameonekana kufanya vizuri. Yeye ndo kaslow na maneno yake, naamini leo hata mkimfuata yule hawezi kuongea lolote. Yanga acha tufurahi.
Unadhani Julio ana kitu cha kujifunza katika mchezo huu wa leo?
Julio kitu cha kujifunza nacho kama mwalimu. Cha kwanza, hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Sisi tupo watu wawili tunagombania ubingwa. Yeye hayupo katika kinyang'anyiro. Kwa hiyo mimi na ninashukuru sana bodi ya ligi kutengeneza mipango kwamba Dar es Salaam Young Africa waanze mechi zao katika hii raundi ya mwisho, mechi 5 zilizobaki. Tumecheza mechi moja, tumemaliza, tumebakisha 4. Na tukianza sisi ligi kwetu inakuwa ni nyepesi. Lakini wakianza wenzetu kaida yao lazima waje kutuzibia mbele ukuta. Kwa hiyo tunashukuru bodi ya ligi, ligi yao wameipanga vizuri, wameanza wale na sisi tunamalizia, tutagombania vizuri kombe letu.
Ndio. Unadhani siku hii leo Mashujaa walikuwa wapi mbele ya Young Africans? Ubora wa Young Africans ndio ulioamua ama wachezaji wa Young Africans walitaka kwenda kumuonyesha kocha Julio kutokana na kile ambacho alikizungumza?
Mashujaa hamna sehemu walipokwama. Mashujaa kilichokwamishwa ni kucheza na timu kubwa kwao. Wachezaji wa Yanga wamepigana kupitia ile nembo waliokuwa nayo. Rais wetu Engineer Hersi kila siku anakaa na wachezaji, anaambia tafuteni kombe ili mwafurahishe mashabiki wenu, wanachama wenu, ili waendelee kukupeni support wakiwa jukwaani.
Ndio.
Mashujaa leo wavuangalia kila wanapocheza uwanjani, kinachowasumbua Mashujaa wapo kwao, lakini watu wengi waliokuwa kule kama wewe uliwaona ni watu wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo ile vurumai ya watu ndio iliyofanya Mashujaa wacheze katika slow. Hakuzidiwa Mashujaa kimpira, ila wamezidiwa kubezwa na kumezwa na mashabiki waliojaa uwanjani. Na kawaida ya Yanga Afrika popote ndani ya Tanzania inapokwenda, mashabiki wanakuta huko huko walipo.
Ndio.
Yes.
Mashabiki wa Young Africans wanaendelea kufurahia kweli kweli. Tunamwona Depu siku hii ya leo, mwalimu anamuingiza katika kipindi cha pili na anakosakosa nafasi. Kuna baadhi ya watu wanasema benchi linamuua Depu. Wewe kwako maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu kwa Depu, mimi nasema mwalimu hajakosea, ila bado nitarudi tena nyuma kwa kauli yangu moja. Depu anacheza baada ya Dube kutoka. Depu atacheza baada ya Dube kuumia. Depu atacheza baada ya Dube kupewa kadi nyekundu. Lakini Depu hawezi kuanza mbele ya Dube. Hiyo siku zote nitaendelea kuzungumza. Dube yupo makini zaidi kuliko Depu. Ila Depu alichoonyesha katika national team yake siku 5 zilizopita ndio kilichomfanya leo kocha ampe dakika 10 zile na yeye akamalizie. Lakini dakika 10 hazikufika. Kweli kacheza akagusa mpira mmoja ule kaonyesha machachari yake, ila akashinda kuclaw. Kwa hiyo tunasema mimi kila mchezaji wa Yanga namkubali kwa sababu yupo Yanga, ila bado naweza kusema Depu uwezo wake bado ni mdogo kuliko Dube.
Ndio.
Yes.
Pacome yao yao, fullback ya mpira.
Fullback ya mpira yao yao ana mpinzani kwa Yanga. Ila tunahitaji mwakani bodi ya wakurugenzi wa Yanga, wadhamini wa Yanga pamoja na viongozi wa Yanga wamtafute mtu wa kumsaidia yao yao, kwa sababu Israel Patrick Mwenda naamini kishachoka. Hawezi kufanya kazi tena Dar es Salaam Afrika. Yao yao tunamtegemea, ila apatikane msaidizi wake. Endapo inaweza kutokea majeruhi ya ghafla, yao yao apate mtu. Lakini yao yao kwa Yanga mimi naweza nikamfananisha na kiungo wangu mkabaji wa Yanga yule Mkenya yule. Yao yao wanaweza wakachuana wakachezea timu, wakaisogeza timu na Duke Abuya wakaisukuma timu wakafanya kitu.
Na Duke Abuya.
Kwa sababu yao yao unavyomuona kama leo anacheza namba zote za nyuma zile anacheza yeye.
Namba 2 anakuwa yeye mpira anasogeza na anakuja kumsaidia beki namba 3 ambaye beki wetu namba 3 kafeli katika hizi mechi zote na hatuna mtu nyuma kwa sababu mpaka leo Mohamed Hussein haeleweki kama atacheza au hatacheza. Kwa hiyo tunaweza kusema Yao ni mzuri kwa sasa hivi na sio mzuri sasa hivi. Yao tangu aje ubora wake haujashuka. Yao alishuka ubora baada ya kwenda kwenye majeraha. Karudi ataitumikia Yanga na atafanya vile wana Yanga tunavyohitaji.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua ni mchezaji wetu, naweza nikasema anaisaidia Yanga, ila kiukweli Pacome kashachoka. Kachoka kutokana na wingi wa mechi. Wingi wa mechi umemchosha Pacome, na laiti hizi mechi zingekuwa 11 12 ningeweza kusema wapinzani wetu wangeweza kutusogelea sogelea kidogo. Ila mechi zibakia chache, Pacome atasukumwa hivyo hivyo hadi amalize ligi.
Atasukumwa?
Ili amalize ligi. Yes.
Lakini kiwango chake kwa hivi sasa
Kiwango cha Pacome ni kile kile, ila tu uwezo wa kunyumbulika kama zamani alikuja nao Dar es Salaam Afrika, huyu sasa hivi kashapunguza. Sasa hivi Pacome anatumia uwezo wa kucheza kitimu tu, lakini uwezo wake binafsi sasa hivi hatuuoni. Kwa hiyo anacheza kitimu, basi tusupport kitimu.
Ndio. Kesho watani zenu wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba anaenda kucheza pale na Pamba Jiji. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Mimi dua langu namuomba Mwenyezi Mungu mechi ya kesho ishe sare. Kwa sababu Pamba Jiji kwa kufunga Simba inakuwa ni ngumu, kwa sababu Simba anatumia nyanja zote tatu: uwezo wa uwanjani, uwezo wa kucheza na waamuzi na uwezo wa kucheza na bodi ya ligi. Simba anaweza kutumia vitu kama hivyo. Lakini Pamba mimi nawatuma kwa mimi binafsi yangu kama msemaji wa tawi la MB Machinjioni, Pamba waende wakanitafutie sare katika ile mechi na zawadi yao.
Una zawadi kwa Pamba?
Na zawadi kwa Pamba, wakanitafutie sare tu ile mechi ya kesho.
Una zawadi gani?
Ili mimi niweze Pamba mimi nitatafutia njumu za kucheza mpira wachezaji watatu. Endapo Pamba kesho mechi itaisha kwa sare. Naongea hivyo kama msemaji wa tawi la MB Machinjioni.
Una njumu?
Pamba nitafutie sare. Njumu za wachezaji watatu kuanzia ligi msimu unaokuja.
Ikitokea wametoa sare.
Sare ikitokea wachezaji wa Pamba wanitafute. Nipo hewani muda wote, wanitafute namba zangu, kama sijui nitawatajia. Wanitafute na njumu pea tatu za wachezaji watatu.
Ndio.
Wakinipatia sare kwa mechi ya kesho.
Ndio.
Kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu wananisumbua, lakini nimeanza na nitamaliza hivi hivi ninavyoanza.
Inasemekana Young Africans tayari mshafanya usajili wa striker kutokea pale Police Kenya, raia Burkina Faso huyo. Anakuja pale ndani ya kikosi cha Young Africans kama mshambuliaji.
Viongozi wangu wamelifanya hilo, ila bado hatujalipokea rasmi. Yule ni mchezaji wa timu wa polisi na yule ni Burkina Faso. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Cha kwanza tudili na viongozi wa polisi. Tukisha wa viongozi wangu wakimalizana na viongozi wa polisi tupo tayari kumpokea, ila ukae ukijua dada, yule mchezaji ni mzuri katika ligi ya Kenya. Ligi ya Tanzania ni ligi mama. Afrika Mashariki hakuna ligi iliyokuwa ngumu kama Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa macho yangu bado sinaweza kusema sijamuona striker kuja kusaidia Yanga kama yule striker aliyokuwepo sasa hivi. Kwa sababu ligi ya Kenya ni nyepesi. Ila kwa kule ni mzuri. Kwa hiyo akija hapa bado tutaendelea kumwangalia. Mimi binafsi yangu sihitaji mchezaji kumwangalia Yanga. Wachezaji tunao wa kwenda kuwachukua. Engineer kashawaona, kashawatuma watu, tunawahitaji, ila yule atusubiri kidogo. Yule atusubiri.
Kautuma asubirie.
Yule atusubiri. Uwezo wake unamruhusu kwa kucheza mpira Kenya, sio Tanzania. Tanzania ligi ni ngumu. Wewe umeona Depo anapocheza, Depo kafanya nini anapotoka? Mzuri, kaja hapa kafeli. Depo kafeli. Tunabakia sasa hivi kumtumia Dube mchezaji wetu yule yule. Kwa hiyo naweza kusema mchezaji kwa muonekano kwa Kenya ni mzuri, ila kwa Tanzania bado inabidi aje tumwangalie. Na sisi Yanga subira kumwangalia mchezaji hatuna. Sio kama matokeo sasa hivi.
Ndio.
Shida yetu sisi ni vikombe. Tunataka tuwafilisi Simba hadi Mama Samia akimaliza urais, tutaambia Simba na nchi kwenu japo mwaka mmoja.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hatusubiri.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.